Naam, karibu kwenye chaneli ya Digarts Media, mahala ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, hususan zile takwimu za enzi za kale. Sasa leo hii ndani ya mjengo nipo na mchambuzi mwenzangu, jina lake ni Ladislas. Ala. Okay, yupo mwenyewe atajitajia jina lake mwenyewe kwa usahihi.
Mnaweza mkaniita Ladislaus au host wa taifa.
Okay, kwa mimi ambaye kidogo jina lake Ladislaus limenishinda, basi naweza nikamuita tu hosti wa taifa. Leo tunakuletea takwimu za timu pale England kwenye kombe la Carabao Cup ambazo zimebeba kuanzia mara mbili mbili na kuendelea. Unajua ni timu gani hizo? Basi endelea kutufuatilia mpaka mwisho. Bwana Ladislaus,
Ladislaus.
hosti wa taifa.
Okay.
Wewe unapenda kubeba vitu mara mbili mbili, vitu gani kwa mfano?
Mara mbili mbili.
Yeah.
Vitu ambavyo naweza nikawa napendelea mimi kubeba vitu mara mbili mbili. Mimi nadhani hamna, matatizo yangu tu yananitosha.
Kwa hiyo unaweza ukabeba matatizo yako mara mbili mbili.
Au nayabeba maana nayamudu kila siku yanakuja kwa nayamudu ya kuyabeba.
Huyu ni Ladi bwana. Yeye anasema kwamba kwanza jina lake linavyoakisi hivyo hivyo kwamba anaweza kabeba matatizo yake mara mbili mbili. Lakini mimi kwa upande wangu kidogo vile vijiko vya awali nikiwa nabeba mara mbili mbili vya mchele vile inakuwa fresh kabisa. Hebu tuachane na hayo sasa. Hebu tuangazie ni timu gani hizo ambazo zenyewe ni wababe wa kubeba mara mbili mbili hususan kwenye kombe la Carabao Cup. Kwanza kabisa tunaanza na namba 1 ni Manchester City. Manchester City yeye alibeba kuanzia miaka ya 2017 mpaka 2021. Bwana, ulikuwa umezaliwa au ndo watoto wa 2000?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa umezaliwa?
Yeah, 2017 Man City. Okay.
Ulikuwa unashabikia timu yoyote?
Yeah. Hamna.
Ulikuwa bado. Okay, huyu ni anaijua.
Ila naijua hiyo timu.
Hebu ngoja tuiweke kwenye mabano tutajua hapo. Lakini mwingine ni Liverpool, naye alibeba mara 4 mfululizo mwaka 1981 mpaka 1984. Ni kipindi ambacho mimi nilizaliwa au vipi?
Sahi. Lakini kwa upande wangu mimi
Mimi nilizaliwa 1984.
hapo bado.
Mdanganya umma. Okay, tuendelee. Aliyeshika nafasi ya tatu kwa upande ambapo alibeba makombe kuanzia mawili, nayo si mwingine ni Mwanitesa anoti, mnisamee mashabiki wa Manchester United. Ni Manchester United, sio Manchester United.
Mashetani wekundu hao.
Mashetani, bila shaka wewe ni Manchester United. Niliposema Manchester umenipiga jicho. Kwa hawa bwana wenyewe walibeba 2009 mpaka 2010. Wao walibeba miaka miwili tu, baada ya hapo wakapoteana. Na saizi hawaeleweki wako wapi.
Hamna bado.
Mko wapi?
Bado tupo sana.
Mpo eh? Huyu ni Manchester United. Tuendelee. Sasa na nafasi ya nne ambao walibeba mara mbili ni Nottingham Forest. Ni timu ambayo ilianzishwa miaka ya nyuma kidogo, ikapoteana na sasa imerudi, ipo kwenye mstari kweli kweli. Ilibeba yenyewe miaka ya 1989 mpaka 1990. Lakini namba 5 hao hao Nottingham Forest wakabeba tena mara mbili 1978 mpaka 1979. Bwana, hizi ni timu ambazo zimebeba Carabao Cup kuanzia mara mbili mfululizo. Kuanzia mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Ikiwemo na timu yenu mmesema Mashetani Wekundu.
Mashetani wekundu.
Mashetani Wekundu.
Mashetani wekundu.
Nini maana ya Mashetani Wekundu?
Mashetani wekundu. Ukiangalia kipindi chetu sisi ambacho tulikuwa tunasumbua. Kwanza ukiangalia hata Manchester United.
Aha, kumbe niye mna vipindi vyenu mnavyosumbua.
Sio tuna kipindi. Kwanza unaweza ukaniambia timu yenye mashabiki wengi duniani ni ipi?
Timu yenye mashabiki wengi duniani. Timu yenye mashabiki wengi duniani ni mimi mwenyewe. Kwa sababu najishabikia mimi mwenyewe.
Unajishabikia mwenyewe.
Sasa hao wewe unaishabikia Manchester United, pole sana.
Hapo ukiachana na Manchester City, sio?
Yeah.
Huyo ni mgeni nadhani, si ndio?
Huyu amezaliwa tu juzi kabla hata na mimi mwenyewe amenikuta.
Lakini hapo ndo amekuja kusumbua hivi karibuni, lakini yeye tayari ashaanza kufanyaje? Kupotea. Lakini kuna hao mashetani wekundu hao. Hao ndo wa kuongelea sana na kuwajenga wale mashabiki ambao wanaikatia tamaa Manchester United.
Walibeba mara mbili tu. Kumbuka Nottingham Forest wenyewe wamebeba mara mbili tena wakabeba tena mara mbili, jumla mara nne. Sasa Au mnaosema mashetani wekundu. Kwanza mashetani, kwanza jina lenyewe mashetani, ndio maana mkwepo. Ndio maana mkabeba mara mbili mkapoteana. Bwana, asante sana. Jina langu ni Sadiki Bukuku. Hizo ni takwimu za timu ambazo pale England kwa mashindano ya Carabao Cup zilibeba kuanzia mara mbili mbili. Na wewe utacomment hapo. Timu yako pendwa ipo hapo, imewahi beba mara mbili mbili? Kama haipo basi inatakiwa ubadilishe timu. Njoo hata kwa jamaa yangu hapa Manchester United. Japo mimi timu yangu ipo hapo, ipo ila sijaiona.
Manchester.
Kwa hiyo tuendelee tu. Asante sana.
Arsenal.
Arsenal, mimi sio Arsenal bwana.